Shemeji naye yuko vizuri? Nasri, mbona umekuwa mzito kuzungumza habari za heri hizi? Eh? Wanafamilia tunasubiri ndoa, ndio maana tunauliza shemeji ya jambo. Maana kusema jambo ndio ndoa inakaribia.
Ndoa inshallah.
Inshallah.
Yeah.
Yeah, okay. Lakini bado hujajibu kama shemeji ya jambo.
Sina shemeji sasa nitajibu nini?
Sawa, bana, nataka tutazame kidogo kuhusiana na Kibu Denis Prosper. Kwako unavyomuona Kibu Denis Prosper ni mchezaji wa aina gani? Yaani wanasema muelezee hata kwa dakika mbili tu Kibu Denis Prosper ni mchezaji wa aina gani? Definition of Kibu Denis Prosper.
Profile yake.
Yes.
Profile yake na tick maboksi mengi kama mchezaji wa pembeni.
Okay.
Nafikiri ana kasi, ana nguvu, miguu yote miwili inafanya kazi vizuri.
Yeah. Ndio.
Anaweza kulinda mpira vizuri kwa maana ya kuficha mpinzani asiuchukue. Anaweza kufanya run bila ya mpira, afanye run ile akimbia alafu atumiwe mpira mbele yake, lakini ana uwezo wa kuomba mpira mguuni kwa ajili ana silaha nzuri ya kuuficha ule mpira, kwa anaweza akadhibiti mali vizuri.
Yes. Ndio.
Anaweza kuwa winga pembeni kabisa yule wa kucheza kwenye byline kule pembeni kabisa, lakini anaweza kucheza kwenye half space, ku attack ile eneo la katikati ile ya center back na full back, ile space yao ya katikati ya attack ile vizuri.
Yes.
Tunaona chini ya Fadlu anataka mawinga wake ku attack half space zaidi na anaweza kufanya hivyo vizuri sana. Kwa hiyo ana kila sifa nzuri ya mchezaji ambaye anacheza eneo la pembeni.
Yes.
Run behind, omba mpira mguuni, kasi, nguvu, linda mali, miguu yote miwili inafanya kazi vizuri. First touch yake, jinsi ambavyo ana receive mpira ni nzuri sana. Kwa nafikiri kwa mchezaji ambaye anatokea pembeni, ukitaka kumprofile, kila sifa ambayo unaitaka kutoka kwa mchezaji wa pembeni Kibu anayo.
Yes.
Kwa hiyo una tick, una tick, una tick. Ana kila sifa nzuri ya mchezaji ambaye anacheza pembeni.
Sawa, huyo ndiyo Kibu Denis Prosper na sifa nyingi kweli kweli, kila sifa nayo. Kuna kipindi Kibu Denis alisafiri, kabla sijakuuliza hapa, nafikiri taarifa yake kusafiri, ulifahamu alielekea nchi gani?
LC ameelekea Denmark.
Alikuwa ni Denmark, yes. Kumbe taarifa hapa zimekamilika. Sasa hapo hapo nataka tuzungumze kuhusiana na Kibu Denis Prosper. Taarifa nyingi kweli kweli zinaeleza kwamba Denmark kuna timu ambayo ameipata na mazungumzo yako vizuri, kwa sababu katikati pia ya msimu ligi ikiwa inaendelea, mwezi mmoja hivi nyuma alisafiri pia kwenda kuweka mambo sawa, akarejea tena nchini Tanzania, na timu hiyo inaonekana iko vizuri na wako tayari kumsajili. Tutazame soka la Denmark na aina ya Kibu Denis Prosper anavyocheza. Bana, huyu mwamba atakwenda kule kule kupata nafasi ama wakala wake anachezesha mwamba kasugue benchi?
Sio mbaya, sio.
Hey, yeah, hey. Kuna wakati mawakala wajanja wajanja, Nasri.
Kibu ni mchezaji mzuri. Unajua, nafikiri tofauti ya yetu sisi na ligi za wenzetu ambao wametuzidi ni intensity.
Yes.
Ni level ya ushindani. Sisi kidogo huku level yetu ya ushindani ni ndogo.
Very sure. Ni ndogo ndio.
Na nafikiri kwa Kibu, Kibu miongoni mwa sifa zake ni nguvu na physically yupo fit sana.
Yeah. Yes.
Angalia hata performance zake kwenye baadhi ya mechi ngumu ama mechi za CAF. Ana perform vizuri kwenye group stage ya Confederation amefunga goli 3.
Ndio.
Kwa hiyo nakuonyesha jinsi gani ambavyo anaweza kucheza hizi mechi ngumu, na hata kwenye baadhi ya mechi za dabi, mechi dhidi ya Azam anafunga sana. Kwa hiyo yupo fit, anaweza kukabiliana na mechi ambazo zenye intensity kubwa, mechi zenye ushindani, anaziweza vizuri, ana nguvu, ana speed na vitu kama hivyo. Lakini nafikiri hitilafu ya kwenye game ya Kibu ni moja tu.
Okay.
Kibu sio productive. Ana tatizo la mpira wake wa mwisho, sehemu ya kuassist, kupiga pasi ya mwisho anaweza akapoteza mpira, sehemu ya kufunga anaweza akapata chance nyingi akazipoteza. Sasa ukienda kwa wenzetu ambao wamepiga hatua zaidi, unakuta tu zile basics wenzako pia wanazo nguvu, unakuta na wenzako pia wanazo nguvu, kasi na wenzako wanazo.
Yes. Okay. Yeah. Ndio.
Sijui ule uelewa wa mpira kwa ajili unakutana na wachezaji ambao wameishi kwenye misingi, wana uelewa pia wa mpira, lakini kinachokuja kutofautisha wewe na wale wenzako ambao unaenda kwenye nchi iliyoendelea
Ndio.
ni maamuzi yako wakati upo pale uwanjani. Ndio vitu ambavyo vinatofautisha.
Yes.
Ukiwasikiliza wachezaji wengi wa barani Ulaya wanakuambia tofauti ya mchezaji wa kawaida na mchezaji wa level ya juu ni Ni maamuzi yake.
Okay.
Yaani sehemu ya kupass, sehemu ya kusimple pass, labda sehemu ya kuassist unaweza kufanya hivyo, sehemu ya kufunga unaweza kufanya hivyo. Yaani ni ile decision making yako, na hiyo ndo sehemu ambayo Kibu inaonekana inamuathiri. Anaweza akapata chance asifunge, anaweza akapata sehemu ya kuassist asiassist.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo akienda kwenye ligi ambazo zimeendelea, nafikiri moja ya vitu ambavyo vinaweza kumgharimu sio sifa, sio fitness, hivyo vitu vyote viwili anazo, lakini ni hatari ya mpira wake wa mwisho ni duni. Anaweza akapata chance tatu kwenye mechi zote akazipoteza. Anaweza akakuwa sehemu za kuassist hata mara nne na asikupe assist hata moja.
Okay.
Anaweza yani, sio kwamba mchezaji unatakiwa uwe perfect kwamba kila sehemu ya kufanya hivyo ufanye kwa 100%, lakini ratio yako inatakiwa iwe nzuri.
Yeah.
Kibu ratio yake ni mbaya. Yani yeye, kwa nafikiri akienda barani Ulaya, moja ya vitu ambavyo vinaweza vikamrudisha nyuma ni decision making yake. Ratio yake kwenye matukio muhimu hairidhishi.
Ndio.
Ukienda barani Ulaya hizi sifa zingine kila mtu anazo, lakini mnatofautiana kutokana na decision making zenu, jinsi gani ambavyo mnaweza mkawa productive. Kwa hiyo wewe kama sio productive atapewa nafasi mwingine. Kwa hiyo na kwa umri wake sijui kama Kibu anaweza akabadilisha tena hilo akawa productive ama asiwe, lakini kwangu mimi ikitokea naenda kwenye ligi ambazo zimeendelea sana, sina hofu na uwezo wake, lakini nitakuwa na hofu na jinsi ambavyo anaweza akawa productive na jinsi ambavyo ana ile decision making yake inaweza ikawa nzuri kiasi gani.
Yeah. Ndio bana, ni uchambuzi huo kutoka kwake Nasir Khalfani juu ya Kibu Dennis Prosper ambaye kwa namna moja ama nyingine anahusishwa kujiunga na klabu mojawapo kutoka huko Denmark. Mambo ni mazito, mambo ni mazuri, tafsiri ya kwamba atakwenda maendi tunasubiri, kwa sababu bado dili hili linaendelea kuchakatwa kwa upande wa timu zote mbili, kwa sababu Kibu Dennis Prosper amekuwa muungwana pia naye ameshirikisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutazama uwezekano wa mchezaji huyo kwenda kuitumikia hiyo timu, lakini mpunga ambao unawekwa inasemekana ni mpunga kweli kweli, yani fedha ya kutosha, yani fedha inawekwa, we mwenyewe unashangaa, yani viongozi wenyewe wanapagawa, tunaiachaje pesa hii? Sasa tutazame kwa mahitaji ya Simba na Kibu Dennis Prosper. Unafikiri hawa wachezaji waliosalia kama Kibu ataondoka wanaweza kweli kuchukua nafasi yake? Kwa sababu mimi nikitazama binafsi naona kama vile bado Kibu anahitajika sana ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wewe mtazamo wako umekaaje kwanza?
Kwa Simba wanamhitaji Kibu, na kwa kuangalia tusifikiri kama sio tu ndani ya Simba lakini Tanzania nzima sijaona yule mchezaji ambaye amekamilika wa eneo la pembeni kama Kibu, lakini bahati mbaya yake ndio hiyo kwamba sio productive.
Yes. Okay.
Lakini pia kuna baadhi ya moment anaweza akakusaidia. Mfano magoli matatu ambayo ameyafunga kwenye Confederation yamewasaidia sana Simba.
Ndio.
Nilipokuwa nataja pale sifa za Kibu sijui hivi na hivi, nimesahau moja.
Yeah.
Unajua kwa wachezaji wa pembeni siku hizi wanatakiwa pia kusaidia mafullback wao kiulinzi.
Yes.
Kibu pia anafanya.
Very sure.
Timu bila mpira ata track back, atalinda, au ukihitaji afanye pressing atafanya pressing kwa ajili ana nguvu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Simba kumpoteza kama mchezaji Kibu of course itawaathiri. Ni mchezaji ambaye ana step up kwenye mazingira magumu. Nafikiri amefunga goli dhidi ya Al Ahli Tripoli kwenye kutafuta qualification ya group stage.
Ndio.
Kwenye group stage amefunga dhidi ya Bravos, amefunga dhidi ya Sfaxien goli mbili.
Yeah.
Kwa hiyo unaona huo mchango wake. Kwa hiyo kumpoteza mchezaji ambaye moja kwa moja amekuwa akistep up kwenye mazingira magumu na kuisaidia club. Kwa mfano dhidi ya Tripoli alifunga goli la kusawazisha.
Yes.
Simba walikuwa hapo nyuma tayari goli 1-0, goli lilofungwa na Mabululu.
Ndio.
Yeye akaenda akawasawazisha. Ilikuwa ni goli ambalo limewarudisha Simba mchezoni.
Okay.
Dhidi ya Sfaxien pia Tanzania hapa Simba ameruhusu goli moja, amewafungia goli la kusawazisha na amewafungia goli la kuwapa alama tatu. Kwa hiyo unaona mazingira ambayo huwa ana step up. Kwa Simba nafikiri, na hata umeona kwenye dirisha kubwa lililopita nguvu ambayo aliitumia kumbakisha, alikuwa anawaniwa na baadhi ya klabu zingine hapa, lakini Simba akapambana akambakisha. Kwa hiyo kumpoteza mchezaji kama Kibu of course haiwezi kuwa habari nzuri.
Ndio.
Kwa Simba wanajua nini ambacho wananufaika kutoka kwake. Yani hapo itakuwa labda wao wamelazimishwa sana na kiasi kikubwa cha pesa, lakini tofauti na hapo sidhani kama anaweza kuruhusu kumpoteza.
Ndio.
Bana, unaweza kujiuliza maswali mengi, kwa nini taarifa za usajili zinakuja nyakati hizi? Kumbuke baadhi ya nchi bado wao wanaendelea kusajili, lakini pia kusajiliwa kwa wachezaji hakumaanishi kwamba dirisha kufunguliwa ama kufungwa ndivyo mambo haya yanakwisha. Hapana. Unaweza kumsajili mchezaji lakini pia akawa sehemu ya timu, akatumika kwenye nyakati maalum, nyakati muhimu, na dirisha linapofunguliwa akaingia kwenye usajili. Kumbuke pia hata Elie Mpanzu kutoka Kongo alisajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ikiwa bado dirisha la usajili halijafunguliwa, lakini alikuwa miongoni mwa wachezaji hao, alicheza michezo kadha wa kadha ya kujipima nguvu, na mwisho wa siku dirisha dogo lilipofunguliwa na aliingia moya kwa moya kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa ni miongoni mwa wachezaji bora kweli kweli wa kutumainiwa ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Nasir Khalfani amezungumza mengi na mazuri. Mimi naitwa Cisco, endelea kuwa nasi sako kwa bako ili uselelee matangazo yetu jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote. Itoshe kusema waila lika maasalam.